La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 14 ya mwaka A wa Kanisa. Katika somo la Injili, Yesu anatuita tumwendee yeye na tujifunze na tuige tabia zake. Hivyo leo tuombe neema ya kumwendea yeye na kuiga tabia zake. Pia tuombe msamaha pale tuliposhindwa kumwendea yeye na kuiga tabia zake. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Zekaria sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 10. Na somo letu la pili waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 9 aya ya 11 hadi ya 13. Na somo letu la Injili, Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 25 hadi ya 30. Bwana awe nanyi, nawe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako ee Bwana. Mathayo sura ya 11 aya 25 hadi ya 30. Wakati ule Yesu alijibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Nabii Zakaria anatoa ujumbe wa furaha, amani na matumaini kwa watu wa Yuda. Wakati huo taifa la Yuda hawakuwa na furaha, amani na matumaini, kwa sababu walishuhudia watoto wao wakichinjwa, hekalu lao likiteketezwa, na baadaye walipelekwa utumwani Babiloni, ambako walinyanyaswa, walitumikishwa na wapagani. Hivyo Nabii Zakaria anatoa ujumbe wa furaha, amani na matumaini, kwamba wanapaswa kufurahi na kuwa na matumaini kwa sababu Mungu atamtuma Masia atakayewakomboa. Na anaelezea sifa za huyo Masia kwamba ni mfalme, ni mwenye haki, ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, maana yake ni mwenye amani. Punda ni mnyama wa amani, tofauti na farasi, maana yake si mnyama wa amani. Atahubiri amani na mamlaka yake ni ya dunia nzima. Hivyo watu wa Sayuni na Yerusalemu wanapaswa kufurahi na kushangilia. Ndugu wapendwa, kile kilichotabiriwa na Nabii Zakaria katika somo la kwanza linatimia katika somo la Injili. Somo la Injili tunaligawa katika sehemu nne. Kwanza, Yesu anaanza kwa kumshukuru Mungu Baba yake, na anamshukuru kwa sababu ya watu wachache waliokubali kulipokea neno la Mungu na kutubu. Ukisoma aya zilizotangulia Injili ya leo, Yesu anakataliwa na ujumbe wake katika baadhi ya miji. Hivyo pamoja na kwamba alikataliwa na hakupokelewa na baadhi ya watu, lakini anamshukuru Mungu. Pili, Yesu anaeleza kuwa mamlaka yote hutoka kwa Mungu na yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka yote. Tatu, Yesu anajieleza yeye mwenyewe kuwa ni kiongozi mpole mnyenyekevu anayewasaidia wenye shida kubeba mizigo yao. Nne, Yesu anatualika tumwendee yeye na tuige kutoka kwake, kwa sababu yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka yote, kwa sababu yeye ni mpole mnyenyekevu na mwenye kuwasaidia watu shida zao. Hivyo utimilifu wa kile kilichotabiriwa na Nabii Zakaria ni Yesu Kristo, kwani Nabii Zakaria alitabiri sifa za Masiha atakayekuja kuwakomboa, na sifa hizo Yesu amezitaja katika somo la Injili. Na ni kweli ni mfalme, ni mpole, ni mnyenyekevu, amebeba wokovu, utawala wake ni wa dunia yote. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anatuasa tuishi katika Roho ili tupate uzima. Tukiishi kwa kufuata tamaa za mwili hatutapata uzima. Hivyo ili tuweze kumfuata Yesu na kuiga tabia zake, tunamhitaji Roho. Bila Roho ni ngumu kumfuata Yesu na kujifunza na kuiga tabia zake. Ndugu wapendwa, kupitia masomo yetu ya leo tutatafakari fundisho moja. Kwa nini Yesu anatualika tumwendee yeye na tuige kutoka kwake? Kwanza, Yesu anatualika tumwendee yeye kwa sababu amekabidhiwa mamlaka yote na Baba yake.
Somo la kwanza limeonyesha utabiri wa Masia atakayewakomboa taifa la Israeli, kwamba mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari na toka mto hata miisho ya dunia. Na katika somo la Injili Yesu anathibitisha hilo kwamba amekabidhiwa vyote na Baba yake. Watawala hapa duniani wana mamlaka katika eneo fulani tu au nchi fulani tu, na mamlaka yao sio ya dunia nzima. Mamlaka yao yana mwisho na ukomo. Lakini mamlaka ya Yesu ni ya dunia nzima, yaani mbinguni na duniani. Mamlaka yake hayana ukomo wala mwisho. Kwa sababu hiyo ndiyo maana Yesu anatuambia tumwendee yeye mwenye mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Tumwendee yeye mwenye nguvu na uweza. Tumwendee yeye mwenye mamlaka yasiyo na mwisho. Tumwendee yeye mwenye mamlaka ya kufundisha, kutakasa na kuponya. Tumwendee yeye mwenye mamlaka ya kuhukumu. Tuache kuwategemea na kuwatumainia wenye mamlaka ya muda tu. Yesu hakujipa mamlaka mwenyewe, bali amepewa na Baba yake. Ndio maana katika somo la Injili amesema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Hivyo tuache kuwatumainia, kuwategemea baadhi ya watumishi wa Mungu ambao hawajapewa mamlaka na Baba, ila wamejipa wao wenyewe mamlaka, na wengine wamejipa mamlaka kwa nguvu za giza. Ndiyo maana Yesu anasema tumwendee yeye aliyepewa mamlaka na Baba. Pili, Yesu anasema tumwendee yeye na tumwige yeye kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, si mtu wa vita. Katika somo la kwanza, Nabii Zakaria ametabiri sifa za mtu atakayeenda kulikomboa taifa la Israeli, kwamba yeye ni mfalme wa amani, si mtu wa vita, amepanda punda. Maana yake punda ni mnyama wa amani, sio mnyama wa vita. Hivyo tunapaswa kumwendea yeye na kumwiga kwa sababu yeye anapenda amani. Amani ili iwepo inahitaji vitu vinne: ukweli, uhuru, upendo na haki. Yesu mfalme wa amani alizingatia vipengele hivyo vinne, yaani ukweli. Daima Yesu alikuwa ni mkweli. Uhuru. Yesu hakumlazimisha mtu katika utume wake wala kumfuata yeye. Upendo. Yesu alionyesha upendo kwa watu wote bila kubagua. Haki. Daima Yesu alizingatia haki na kufundisha juu ya haki. Lakini viongozi wengi wa sasa wanasisitiza amani zaidi kuliko kusisitiza na kuzingatia vipengele vinavyopelekea amani kuwepo, yaani ukweli, uhuru, upendo na haki. Wao wanasisitiza amani zaidi kuliko kutenda haki, huku wao wakizivunja haki. Wao wanasisitiza amani zaidi kuliko uhuru na kulazimisha watu kufuata maamuzi yao. Wao wanasisitiza amani zaidi kuliko upendo. Wao wanasisitiza amani zaidi kuliko ukweli na uwazi, huku wao hawazingatii ukweli na uwazi. Katika familia na jumuiya zetu, ili amani iwepo, lazima tuzingatie vipengele hivyo vinne, yaani ukweli, uhuru, upendo na haki. Migogoro mingi inayojitokeza katika familia, jumuiya, jamii na nchi ni kwa sababu vipengele hivyo havizingatiwi. Kwa sababu hiyo, Yesu anatualika tumwendee yeye na tuige kutoka kwake kuwa watu wa amani na kuzingatia vipengele vinavyopelekea amani kuwepo. Tatu, Yesu anatualika tumwendee yeye na tuige kutoka kwake kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Katika somo la kwanza, Nabii Zakaria alitabiri sifa za mkombozi kwamba ni mnyenyekevu. Na katika somo la Injili Yesu anatuambia tujifunze kutoka kwake kwa sababu yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Yesu hajasema tujifunze kwake kufanya miujiza wala kunena kwa lugha, ila tujifunze upole na unyenyekevu wa moyo. Siku hizi badala ya kujifunza upole na unyenyekevu kama Yesu anavyotuambia, hatutaki. Tunataka kujifunza kufanya miujiza, kunena kwa lugha na kuhubiri kwa mbwembwe nyingi. Na Wakristo wengi wanahama madhehebu ni kwa sababu ya kutafuta miujiza au kumsikiliza mchungaji anayehubiri kwa mbwembwe. Je, Yesu alisisitiza tujifunze kufanya miujiza? Je, Yesu alisisitiza tujifunze kuhubiri kwa mbwembwe? Je, Yesu alisisitiza tujifunze kunena kwa lugha? Yesu alitusisitiza tuige kutoka kwake mambo ya msingi kwa wokovu, upole na unyenyekevu. Kunena kwa lugha na kufanya miujiza sio mambo ya msingi na ya lazima kwa wokovu. Siku ya hukumu hata tuuliza kama ulinena kwa lugha au ulifanya miujiza mingapi. Pia sisi watumishi wa Mungu tuache kusisitiza mambo yasiyo ya msingi kwa wokovu, Ila tusisitize mambo yaliyo ya msingi kwa wokovu ambaye Yesu anataka tuige kutoka kwake. Mambo yetu yote yatanguliwe na upole na unyenyekevu. Kama ni kuhubiri, kuwe ni kwa upole na unyenyekevu. Kama ni miujiza, tuifanye kwa upole na unyenyekevu. Kama ni kunena kwa lugha, tunene pasipo kujivuna. Yesu alifanya mambo mengi, lakini alisisitiza tujifunze kwake upole na unyenyekevu. Upole na unyenyekevu kwa sababu upole unaozungumziwa wakati fulani kuwa tayari kuficha mamlaka yako kwa nia njema. Kama Yesu msalabani alificha mamlaka yake kwa nia njema ya kutukomboa sisi binadamu. Yesu msalabani alionyesha upole kwa nia njema. Upole unaozungumziwa ni wakati fulani uwe tayari kutukanwa na kudharauliwa, kuonewa, kuonekana mnyonge na dhaifu kwa nia njema. Yesu kuna wakati alitukanwa, alidharauliwa, alionewa, alionekana mnyonge, alionekana dhaifu, hakujibu kwa tukano. Nia yake ilikuwa ni kutukomboa sisi. Nayo wakati fulani uwe tayari kutukanwa, kudharauliwa, kuonewa, kuonekana mnyonge na dhaifu kwa nia njema. Upole unaozungumziwa ni wakati fulani kuwa tayari kunyamaza kwa nia njema. Yesu alisisitiza tuige na tujifunze kutoka kwake unyenyekevu, kwa sababu mtu mnyenyekevu yupo tayari kujishusha hata kama ana cheo au ni tajiri. Atakuwa tayari kujishusha na kuonekana mdogo katika utumishi. Atakuwa tayari kujishusha na kuomba msamaha pindi anapokosea. Atakuwa tayari kujishusha na kupokea ushauri kwa watu wengine. Yesu alikuwa mnyenyekevu, yeye alikuwa ni Mungu, lakini alijishusha kwa nia ya kutukomboa sisi. Yeye hakuwa na kosa, lakini msalabani alijishusha na kuwaombea msamaha wote waliomtesa. Tukiwa wanyenyekevu, tutajishusha na kumwomba Mungu msamaha pindi tunapotambua makosa yetu. Tukiwa wanyenyekevu, tutakuwa tayari kujishusha na kuwaombea wengine msamaha. Mafarisayo na waandishi hawakuwa tayari kujishusha kwa sababu walikosa unyenyekevu, wakajiona ni wenye hekima na akili na ni bora zaidi kuliko wengine. Na hao ndio Yesu anaowapinga katika somo la Injili. Ndugu wapendwa, ndoa, jumuiya husambaratika kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Hakuna aliye tayari kujishusha. Nne, Yesu anasema tumwendee yeye na tuige kutoka kwake, ni kwa sababu yeye anatusaidia shida zetu, ni mkombozi wetu. Nabii Zakaria alitabiri sifa ya Masia atakayewakomboa, kwamba ana wokovu. Na Yesu katika somo la Injili anathibitisha hilo kwa kusema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa kusema hivyo alimaanisha kuwa yeye ni Mwokozi. Ndugu wapendwa, Yesu ametoa mwaliko. Tukiwa na shida, tukiwa katika mahangaiko tumwendee yeye. Lakini sisi tukiwa katika shida na mahangaiko, tunawaendea waganga wa kienyeji ambao hata hawajatualika, bali tunajipeleka wenyewe. Ndugu wapendwa, kuna mizigo yenye faida na mizigo isiyo na faida. Mizigo yenye faida ni magumu na changamoto zote zitokanazo katika kumtumikia Mungu. Ni magumu yote yenye lengo la kutupatia wokovu. Yesu alibeba mzigo wa ukombozi. Kuna wakati Mungu alimpumzisha kwa kumpatia faraja na kusaidiwa na watu kama mama yake, Simoni wa Kirene, Veronika, wanawake wa Yerusalemu. Lakini kuna wakati Mungu hakumpumzisha. Mungu hakumpumzisha kwa sababu mzigo huo ulikuwa na faida ya kuwakomboa wanadamu wote. Nawe kuna wakati Mungu atakupumzisha na kuna wakati hatakupumzisha. Mzigo wenye faida kwa ajili ya wokovu wako na watu wengine, kuna wakati Mungu atakupumzisha na kuna wakati Mungu hatakupumzisha. Kuna wakati unaweza pitia changamoto kwa muda mrefu na Mungu asikusaidie mzigo huo. Tambua mzigo huo una faida ya wewe au watu wengine kujipatia wokovu au baraka. Mungu ana malengo yake. Kwa nini akupumzishe wakati fulani na wakati fulani asikupumzishe? Kuna mizigo ambayo moja kwa moja haina faida ya wewe kujipatia wokovu wala watu wengine. Hiyo ndiyo anayotuambia Yesu twende kwake ili atupumzishe, kama ulevi, uzinzi, ujambazi, usengenyaji na kadhalika. Hiyo moja kwa moja ni mizigo isiyo na faida ambayo tunapaswa kupumzishwa na Yesu. Yesu Kristo ana namna nyingi ya kutupumzisha, yaani kutusaidia katika shida zetu. Anapokuondolea shida fulani, anakupumzisha katika shida uliyokuwa nayo. Anapokuponya, anakupumzisha katika mahangaiko ya ugonjwa. Unapopata mchumba, Yesu anakupumzisha katika mahangaiko uliyokuwa nayo. Kama ulikuwa na shida ya kupata watoto na unapopata watoto, Yesu anakupumzisha katika mahangaiko uliyokuwa nayo. Unapopata mafanikio katika maisha, Yesu anakupumzisha katika mahangaiko uliyokuwa nayo. Unapopata utajiri, Yesu anakupumzisha katika mahangaiko na umaskini uliokuwa nao. Unapopata kazi, Yesu anakupumzisha. Yesu anaweza asikutoe katika shida ulionayo, lakini anakupumzisha kwa kukupatia faraja na amani ndani ya moyo wako. Mara zote ulipopata faraja na amani pindi ukiwa katika shida, Yesu alikupumzisha. Kupumzishwa kwa mwisho ni kifo. Baada ya magumu na mahangaiko ya hapa duniani, Yesu anakupumzisha kwa kukuita kwake kwa njia ya kifo. Baada ya kuteseka kwa ugonjwa kwa muda mrefu, baada ya kukataliwa kwa muda mrefu, baada ya kutopata msaada kwa muda mrefu, mwisho wa siku Yesu anaamua kupumzishe kwa kifo ili uende katika makao ya milele. Yesu wakati anafanya utume wake, alimpumzisha kila mtu aliyekuwa na shida. Hakuacha kuwasaidia watu walioelemewa na mizigo. Ndiyo maana alizunguka katika miji na vijiji ili kuwatafuta watu walioelemewa na mizigo, magonjwa, mapepo ili awapumzishe. Katika utume wake Yesu aliwapumzisha wote na kwa wakati. Hakuwapiga kalenda watu waliokuwa wanaelemewa na mizigo kwamba njoo nitakuponya au nitakusaidia kesho au kesho kutwa au siku nyingine. Yesu aliwaponya kwa wakati na ukamilifu. Ndiyo maana Yesu leo anatuambia tumwendee yeye, kwa sababu yeye yupo tayari kumsaidia kila mtu kwa wakati na pasipo ubaguzi wa sura, rangi, kabila, taifa wala cheo. Lakini sisi tunaangalia watu wa kuwasaidia wenye madaraka, vyeo na utajiri, ndio wanaopewa kipaumbele. Kwa Yesu hamna kitu cha namna hiyo. Hivyo Yesu anataka tuige kutoka kwake namna ya kuwapumzisha wenye shida. Tuwapumzishe kwa wakati, pasipo kubagua na tusipotezee mizigo yao. Unapomsaidia mhitaji, maana yake unampumzisha katika shida zake. Unapomwombea, maana yake unaonesha nia njema ya kutaka kumpumzisha na unamkabidhi kwa Mungu mwenyewe ili ampumzishe. Unapomfariji mtu, huko ni kumpumzisha katika shida zake. Unapomsaidia kwa wakati, huko ni kumpumzisha katika shida zake. Unapomsimanga mhitaji, huko ni kumwongezea mzigo mzito. Unaposhindwa kumsaidia kwa wakati, huko ni kumwongezea mzigo. Unapowabagua watu, wale unaowabagua unawaongezea mzigo mzito. Hivyo badala ya kuwapumzisha, wewe unaongezea mzigo mzito. Na Yesu amesema tujifunze kutoka kwake namna ya kuwapumzisha wengine mizigo yao. Tano, Yesu anasema tujifunze na tuige kutoka kwake moyo wa shukrani. Katika somo la Injili sehemu ya kwanza tuliyoisikia leo, tunaona Yesu anamshukuru Mungu Baba yake kwa ajili ya watu wachache wenye unyenyekevu waliompokea na kusikiliza neno lake na kufanya toba. Yesu anamshukuru Mungu kwa sababu katika aya zilizotangulia Injili ya leo, wengi walimkataa, wengi walikataa neno lake, wale waliojiona wana hekima na akili. Hivyo tunaona Yesu pamoja na kwamba alipitia kipindi kigumu cha kukataliwa, lakini anamshukuru Mungu kwa hayo mafanikio ya watu wachache waliompokea na kufanya toba. Sisi mara nyingi tunapopitia nyakati ngumu, tumeshindwa kumshukuru Mungu. Wakati tulipofanikiwa kidogo, tumeshindwa kumshukuru Mungu. Lakini Yesu hata alipofanikiwa kidogo katika utume wake, alimshukuru Mungu. Hivyo Yesu leo anatutaka tuige na tujifunze kutoka kwake tabia yake ya kuwa na moyo wa shukrani hata tunapopitia nyakati ngumu au tunapopata mafanikio kidogo katika utume, tunapaswa kumshukuru Mungu. Kwani hata hicho kidogo ulichopata umekipata kwa neema za Mungu, wala sio kwa juhudi zako. Yesu alipopitia magumu kwa ajili ya kazi ya Mungu, daima alimshukuru Mungu. Hivyo nawe hata unapokataliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mshukuru Mungu. Unaposengenywa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mshukuru Mungu. Unapotengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mshukuru Mungu. Unapodhalilishwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mshukuru Mungu. Unapoonewa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mshukuru Mungu. Unaposingiziwa, unapotukanwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, mshukuru Mungu. Unapochukiwa kwa ajili ya jambo jema, mshukuru Mungu. Hivyo nyakati ngumu unapoendelea kumshukuru Mungu, unaonesha ukomavu wa imani yako na kwamba umekubali upatwe na yote katika kazi ya Mungu. Ni ishara unapokea kazi ya Mungu pasipo manung'uniko. Sita, Yesu aliishi kama mtoto mchanga. Hivyo Yesu anataka tujifunze kwake kuishi kama watoto wachanga. Ndio maana katika somo la Injili anamshukuru Mungu kwa kuwaficha wenye hekima na akili na kuwafunulia watoto wachanga. Yesu alimaanisha kuwa Mungu anawapenda na kuwafunulia siri za ufalme wa mbinguni wale wote wenye sifa za watoto na wale wanaojiona wana hekima na akili na kupelekea kuwa na dharau na kiburi, hao ndio Mungu anawapinga. Yesu alisema, msipoongoka na kuwa kama watoto wachanga hamtaingia katika ufalme wa mbingu. Yesu anatumia huu mfano kuelezea ufalme wa mbingu kwa sababu watoto ni wanyenyekevu, wasikivu, wanafundishika, ni wasamehevu, hawana kinyongo, hawalipizi kisasi. Ndio maana ukimpiga mtoto kwa kosa lolote, muda mfupi ameshasahau, anakuwa rafiki yako. Watoto hawana hatia. Watoto wanawategemea wazazi wao kwa 100%. Yesu alikuwa na sifa kama za watoto wachanga. Alimtumainia na kumtegemea Mungu kwa 100%. Alikuwa msamehevu, hakuwa na kinyongo na mtu, hakuwa na moyo wa kulipiza kisasi. Ndio maana wote waliomtesa aliwasamehe. Alisahau mateso na maumivu waliomsababishia. Hivi Yesu anataka tujifunze na tuige kutoka kwake, kuishi kama watoto wachanga. Ndugu wapendwa, hizo ni baadhi ya sababu za Yesu kutualika tumwendee yeye na tuige na tujifunze kutoka kwake. Sifa nyingine ambazo Yesu anataka tujifunze na tuige kutoka kwake ni pamoja na huruma, haki, utayari wa kujitoa uhai kwa ajili ya wengine, ukweli na kufuata daima mambo ya Roho. Hivyo leo tuombe neema ya kumwendea yeye daima na kujifunza na kuiga tabia zake. Itukuzwe damu ya Kristo! Milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
na tulipokee